Marehemu Mzee Kambi?
Alinipigia meneja wangu wa kampuni yangu Bwana Gabriel, njoo haraka, kuna mtihani hapa kidogo. Kwa hiyo nikaja mpaka nimefika hapa nilikuwa na sikujua kwamba amefariki.
Na baada ya kufika hapa hospitali,
Ndio nikapelekwa mpaka kwenye kile chumba, nikamkuta kule amelala kitandani, ndio akaniambia bwana huyu hapa amefariki.
kama ulipata bahati ya kuzungumza na madaktari, labda walikosema chanzo cha kifo chake ni nini, kwa sababu hatujasikia kama Mzee Kambi alikuwa akiugua.
Mzee Kambi bwana, unajua sisi uzee tunatembea. Tunatembea na sukari, tunatembea na pressure, tunatembea na kila kitu. Sasa yeye mpaka amefika hapa, yeye amefika hapa tu alikuwa ashafariki.
Alifika hospitali tayari alikuwa ashafariki.
Ashafariki ndio. Yeah.
Na ukisema alifika hapa hospitali alikuwa akashafariki, umauti aliupatia akiwa wapi?
Akiwa njiani, akiwa analetwa toka ofisini, njiani kwenye gari, kufika hapa tena wanampokea, kumbe sio mwenzetu.
Na alikuwa akisumbuliwa na nini ambacho kilisababisha watu wamwaishe hapa hospitali?
Pale kazini alikuwa anasema hajisikii vizuri tu, lakini baada ya kazi akawa kwamba na hema hivi na nini, ndio akaona ngoja mlete hospitali. Lakini yeye ni kwamba na pressure na sukari, ni maradhi anayo siku nyingi. Yeah.
Na mara yako ya mwisho wewe Mzee Chilo kuzungumza na marehemu Mzee Kambi, unakumbuka ilikuwa mkizungumza nini na alikuwa kwenye hali gani?
Mara nyingi tunakutana hapa ofisini anapokuja kwa ajili ya kurekodi sauti. Huwa tunazungumza tu habari ya kazi, habari ya afya, habari ya maendeleo, au kama kuna habari yoyote mpya tunaambiana basi.
Na wewe Mzee Chilo utamkumbuka Mzee Kambi kwa vitu gani ambavyo kaviacha kama alama kwenye tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania?
Mzee Kambi ndio alikuwa my role model. Mzee Kambi ndio najifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Vingi sana, ushauri mwingi sana wa kazi, wa kifamilia, wa maendeleo. Yeye ndio alikuwa mshauri wangu mkubwa sana. Sana. Haipiti masaa mawili matatu bila ya kuzungumza naye. Yeah.
Pole sana.
Asante, nashukuru sana.
Neno lako moja kwa msiba huu mzito ambao tunasubiria ratiba na utaratibu mzima ukipangwa tuweze kutangaza na watu ambao walikuwa wakimfahamu Mzee Kambi enzi za uhai wake kama msanii mkubwa nguli wa muziki wa filamu hapa nchini Tanzania waweze kushiriki kwa namna moja au nyingine kwenye msiba wake.
Ninachosema jamani ni kwamba umauti tunao wakati wote kwa njia yoyote ile. Tusijisahau. Turudi kwa Mungu. Turudi kwa Mungu, tufanye yale ambayo tunatakiwa kuyafanya. Tupatane na watu, tusigombane na watu, na pia tujaribu sana kuangalia afya zetu. Nitazungumzia kwa sababu kuondoka kwake yeye ni mfano wetu sisi kwamba tunaweza tukaondoka wakati wowote. Maadamu tumezaliwa tutaondoka wakati wowote.
Pole sana.
Yeah, asante sana. Nashukuru.
Pole kwa sote. Naitwa Jafari Dionis Makatu, ni katibu wa chama cha waigizaji wilaya ya Kinondoni.
Taarifa ya kifo cha marehemu Mzee Kambi labda ulipataje na nini haswa chanzo cha kifo chake?
Mimi nimepata taarifa kutoka kwa Mzee Chilo kwa sababu nilikuwa niko ofisini, akaniambia njoo haraka sana Sinza kuna tatizo. Baadaye nishashuka na chukua boda, ndio akanipigia tena kunitaarifu kwamba ndugu yetu bwana mwenzetu amefariki.
Na baada ya wewe kufika hapa kama kiongozi, nini ulifanya?
Baada ya kufika kama kiongozi, nimekutana na Mzee Chilo na wenzangu. Baadaye tukaenda kwa daktari ambaye ndio akatuthibitishia kwamba ndugu yenu kwa kweli kafariki. Kwa hiyo kwa sababu nafasi ni ndogo, hawana mochwari hapa, akatuomba tuhamishe maiti tuipeleke sehemu nyingine. Tushafanya mipango kupeleka Maamuru. Hivi tunasubiri ambulance inatoka Maamuru na kuja kuchukua mwili kupeleka Maamuru akahifadhiwa, alafu tuangalie mipango ya mazishi itakuwaje.
Na kwa sababu ulipata nafasi ya kukutana na daktari, kama ulimuuliza chanzo cha kifo chake, daktari alisema haswa nini kimepelekea kifo chake?
Kwa kweli mimi muda nilofika nilikuwa niko hoi, sikuweza kupata hata nguvu za kuweza kumuuliza. Baada ya kupata taarifa kwamba amefariki, basi nikamshukuru Mwenyezi Mungu, nikalipokea na nikasambaza taarifa kwenye magrupu. Nafikiri hata wewe ndio nimekupigia mimi.
Mzee Kambi alikuwa ni msanii wa namna gani kwako wewe kwenye sanaa ya maigizo?
Kwenye sanaa maigizo, kwanza mimi kwangu nasema Wengi wanasema role model, alikuwa role model wangu, alikuwa anapenda uigizaji wake na sijamfahamu leo, nimemfahamu tangu anacheza mpira Yanga Afrika. Maana watu wengi hawaelewi, lakini alikuwa mchezaji mkubwa Yanga Afrika. Kwa enzi hizo tunaenda uwanja wa Kaunda, mimi nilikuwa napenda kubeba viatu vya wachezaji wakubwa wakubwa. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tunajuana na tukakuja kukutana tena kwenye filamu. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana masiara, lakini anapenda juhudi ya mwenzake, atoke pale alipo, asonge mbele, afikie hatua ambayo amefikia yeye. Kwa kweli alikuwa anatusaidia.
Binafsi yako utamkumbuka kwa kitu gani kwenye sanaa ya maigizo pamoja na kipindi kile ambacho alikuwa akicheza mpira kwenye klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika?
Mimi kipindi anacheza mpira nilikuwa napenda kwa dimba la kati, alikuwa anakamata vizuri sana. Na anaweza akacheza hata mechi 20 labda ndio akapata kadi moja, kwa sababu alikuwa hachezi rafu. Na mara nyingi ukimchezea rafu yeye anakuomba wewe msamaha. Kwa hiyo hii nilikuwa napenda sana wakati niko mdogo, lakini kwenye tasnia ya filamu kwa kweli alinielekeza mambo mengi. Nimesomea udirector na uandishi, kwa hiyo akawa anani brush brush, bwana iko hivi iko hivi iko hivi. Nashukuru na nimefanya naye filamu kama 5, japokuwa sikumbuki majina, lakini mwezi wa kwanza kama sikosei, kuna filamu nilishiriki hizi za kwenye nani, kwenye YouTube tulicheza pamoja.
Na kwako wewe, kwa jinsi ambavyo Mzee Kambi amekaa na kudumu kwenye sanaa ya maigizo kwa muda mrefu bila kushuka wala kuchuja wala kubadilisha sauti, sauti yake ilikuwa ukisikia tunajua hii ni alama, ni sauti ya Mzee Kambi. Umejifunza nini kipindi chote hicho ambacho ulikuwa ukimsikiliza, lakini kipindi ambacho ulipata nafasi ya kuigiza naye?
Kwanza ni nidhamu, nidhamu ya hali ya juu, kujitambua wewe ni nani. Ukishajitambua wewe ni nani na unahitaji jamii kupokeeje na wewe ufanye nini ndani ya jamii, basi unakwenda. Lakini ukishakuwa kwamba wewe ni mtu wa kujikweza, watu wanakuchukia haraka sana. Lakini kama unapenda kusikiliza ushauri wa watu, unapenda kukosolewa, utafika mbali. Na yeye alikuwa anakipenda kitu kama hicho sana.
Pole sana.
Asante.
Kweli kama ulivyosema, tulikuwa tunafanya naye kazi na asubuhi ya leo alikuwa anafanya dubbing hapa, anafanya dubbing katika kampuni ya AP Entertainment. Muda ule ambapo yani yeye tumepishana mlangoni, mimi ndo naingia na mimi nikawajibike kwenye kufanya dubbing, yeye ndo anatoka akashamaliza kufanya kazi yake.
Kabla hujaendelea, kuna mtu anakutazama sasa hivi afahamu dubbing ni nini?
Ah, okay. Dubbing ni kuingiza sauti, mfano unavyoona sauti zile za Kiswahili kwa lugha ya Kiswahili, lakini unaweza kukuta hiyo series labda ya Kifilipino, ya Kihindi, ya nini.
Yani tamthilia mbalimbali
Kwa hiyo tuseme kuingiza maneno ya Kiswahili kwenye tamthilia za kigeni.
Kiswahili.
Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya hivyo, na moja kati ya series ambayo alikuwa anaifanya ambayo mpaka sasa hivi amemalizia ni series ya Mpali. Yeye ndo alikuwa mhusika mkubwa. Mimi ni mwenyekiti wake kwenye sehemu ya hiyo sehemu tunapofanyia kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunatania na chair, father, father, unaona. Kwa hiyo series ambayo kwa mwisho anaifanya na anaingizia sauti ya kwa lugha ya Kiswahili ni series ya Mpali. Na yeye ndo mzee mwenyewe mule kwenye ndo Mpali mwenyewe. Kwa hiyo ndo mzee Nguzu.
Mzee Nguzu.
Kwa hiyo kashamaliza ndo aondoke sasa. Ndo naitwa naambiwa, bwana mwenyekiti njoo angalie huko mzee anasema anajisikia vibaya, anaishiwa nguvu. Kwenda pale kwa tumemkuta kaka kwenye kiti. Kaka kwenye kiti tukasema sasa tunafanyaje kwa sababu hapa Sinza, hapa makaburini na hiyo hospitali ambayo tupo hapa Miko ni karibu. Tukasema tumkimbize kwanza hapo, maana yake mzee waga analalamika kwamba yeye ana sukari na vile vile ana pressure, wakampime waone kama ikoje. Sasa katika kumwaisha baadaye tena kuna mtu anakuja kwenye kile chumba cha kufanyia dubbing, ananiambia bwana mzee tulipompeleka sasa hivi ndio kwa heri. Kwa hiyo nimekuja tukaingia pale nikakuta kweli mzee tayari aliyakuwa, na tulipofika hapa daktari akasema kwamba amefia akiwa njiani. Kwa hiyo tumempoteza mzee wetu, mzee ambaye tulikuwa tuna kila kitu, yeye alikuwa ni positive. Mimi muda mwingi sana nilikuwa tukizungumza tunazungumza masaa, namwambia mzee vipi? Dabi tunachomoka, JK bwana mambo bwana. Sasa ni mzee ambaye alikuwa charming, lakini tunasema katika maisha kila mtu ana siku yake. Kaja mwenyewe, lakini leo hii anaondoka akiwa anarudishwa akiwa amebebwa. Kikubwa katika dunia ni kuishi vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametaka tuishi, kupendana, Kushirikiana, kucheka kwa kila mmoja, kwa sababu siku yetu hatujui na hatujui hata atakayetubeba mwishoni ni nani. Kwa hiyo yote kwa yote, ijapokuwa na mimi pia ni mlengo katika hayo, tutoe pole sana kwa familia, namaanisha mke wake ambaye mimi nilimpokea hapa na nilimwelekeza mpaka akafika hapa, na watoto zake kwa ujumla, kwa kuweza kuondokewa na kipenzi chao cha karibu kabisa, mzee wetu mzee Hashim Kambi. Kwa hiyo mimi ni hayo tu.
Naam, ni kweli kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wetu, ni mzee wetu ambao tulikuwa tunafanya naye kazi pamoja. Nobe leo wenyewe amefanya kazi, na katika kumalizia malizia kazi ndo akaanza kujisikia vibaya kama alivyokwisha tangulia kusema mwenyekiti, na baada ya kumwaisha hapa, na ndo baada ya muda mchache tunapewa taarifa za umauti wake.
Poleni sana.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.